Washiriki na wadau wa tasnia ya ujenzi, tunatambua kwamba kuna kila sababu ya wazawa kutumika sana kwenye shughuli zetu za miradi mbalimbali, na sababu iko wazi sana. Lakini kwa kufanya hivyo tu tutakuwa tunawasaidia sana wakandarasi wetu, wafanyabiashara wetu na hata vijana wetu ambao wanajifunza, lakini pia tutakuwa hakika tunakuza sana uchumi wetu. Fedha yetu nyingi sana imekwenda kwenye miradi ya ujenzi ambayo kama kweli wengi watakaofanya hizo kazi watakuwa ni miongoni mwetu, maanake tutakuwa hela nyingi ambayo tunatoa kwenda kwa wakandarasi wa nje, basi itakuwa inabaki hapa na kukuza uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana. Tuna miradi mingi sana na mikubwa sana ambayo inaendelea, hasa miradi mikubwa ya kitaifa ambayo iko kwenye tasnia hii ya ujenzi. Lakini tulitegemea ama tunategemea kwamba pengine tukijipanga vizuri kama Watanzania, wahandisi, wafanyabiashara kwenye tasnia hii, katika miaka hii hadi pengine 5, sisi kama taifa tungekuwa ama tunatakiwa tuwe vinara wa kufanya hizi kazi kubwa za tasnia ya ujenzi, kwa sababu moja kubwa, wakati mwingine tulitakiwa tuende nje tukapate exposure ya miradi mikubwa inafanyikaje, lakini leo miradi hiyo mingi mikubwa inafanyika katika nchi yetu, mikubwa sana, ambayo nadhani nchi nyingi zinazotuzunguka sasa hivi nadhani tunaziacha mbali sana kwa jinsi tunavyofanya miradi yetu. Tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere ambao tuna Watanzania wengi wanafanya kazi pale. Tuna madaraja marefu sana nadhani katika East Africa, I don't know kama East na Central, la kilomita 3 point kama 2 la pale Kigongo Busisi Mwanza linajengwa, na ukienda pale unakuta wanaojenga, wanaosimamia waliopo wengi, asilimia kubwa ni Watanzania. Tumejenga madaraja kama hayo hapa ya Tanzanite, tunajenga mabarabara makubwa, tunajenga flyover, lakini tunajenga majengo mengi sana sana sana. Ukienda Dodoma, Mtumba, wengi tunaojenga ni Watanzania. Kwa hiyo hata ukija Dar es Salaam tuna BRT, tuna phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, phase 5 na kazi zinaendelea. Sasa hivi tunategemea kuanza kujenga barabara hizi za Kibaha, Chalinze. Tuna miradi mikubwa sana ambayo tumeianzisha kwa programu ya EPC plus F ambayo itakuwa na kilomita si chini ya 2035. Kwa hiyo tuna miradi mingi sana ambayo inaendelea katika Tanzania, of which kama tutakuwa tumejipanga vizuri, sio swala kwenda kujifunza, bali tunafanya tukiwa na akili timamu na tukiwa na malengo kwamba baada ya kukamilika kwa hii miradi, basi hiyo teknolojia tena tutakuwa tunayo, uwezo huo tutakuwa tunao. Sasa sisi hiyo teknolojia tuitumie si tu hapa, lakini hata kwenye mataifa ya nje. Tunaokagua miradi wakati fulani unakuta unaweza ukakagua miradi zaidi ya 20 mikubwa, hauoni kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya hizo kazi. Makampuni mengi yanayofanya hizo kazi unakuta ni makampuni ya nje, na sababu nadhani ni rahisi tu kwamba kwa nini hatupati kazi hizo kubwa. Moja, mimi nadhani mitaji, na pia tumekuwa na changamoto ya kushindwa kuungana sisi kama wafanyabiashara, kama wataalamu, kwa hiyo tunashindwa. Lakini cha pili nadhani ni kukosa vifaa, kwa sababu ukishakosa mitaji utakosa vifaa. Lakini linalotesa zaidi nadhani ni uongozi, yani kumanage ile miradi yenyewe. Wahi kujaribu lakini tumekwama, wachache ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba kuna haja Ya Watanzania kufanya hizi kazi kama Watanzania badala ya kutoa kazi nyingi kwa makampuni ya nje ambayo mwisho wa siku hizo hela zinaenda nje. Lakini kama tungekuwa na wazao ambao hizo hela, kwa hiyo inaweza kuwa trilioni 2 and maybe mtabaki na bilioni 200 out of trilioni 2, kwa sababu kampuni nyingi zinazofanya ni za nje. Na kama ambavyo mmesema, sasa hivi tuna encourage pia watu watengenezee vifaa vyao hapa. Wao wakitengeneza hapa, ajira ni kubwa, lakini pia watauza product ambayo tutapata pia pesa nyingi, kwa sababu tutakuwa sasa tuna export na hizo materials karibu sehemu kubwa tunazo. Kwa tuna miradi mikubwa ya umeme inaendelea, tuna miradi mikubwa ya maji inaendelea, tuna miradi mingi sana ya ujenzi inayoendelea. Kwa hiyo eneo hilo seriously na hela nyingi sana. Sasa tufanyie kazi yale ambayo tunashindwa. Swala lingine tumewasikia waheshimiwa wabunge pia wakilisemea sana kwamba tunahitaji kuwawezesha wataalamu ama wafanyabiashara ama makandarasi wa ndani kufanya kazi. Lakini moja ya wabunge ambao walikuwa vinara sana kutetea hoja hii, kukatokea kazi ya barabara inajengwa kwake na kukawa na possibility kwamba tunatakiwa tumpe mzawa. Alichosema kwamba "Mmenionaje mimi?" Sio kama naeleweka. Mmenionaje mimi bwana, hamwezi mkanipa mzawa. No, hapana, na mimi nataka hao hao wakandarasi hao. Hoja si kwamba tuwape wazawa, na tunaona wasema msifanye majaribio kwangu. Sasa unganisha hili na lile la kwanza la diwani na huyu mbunge. Sasa there is a very big, very strong message. Kandarasi zetu, wataalamu wetu watakiwa tufanye nini? Watu wanahitaji kazi ifanyike kwa muda, kazi ifanyike kwa ubora, na hili ndio limekuwa agizo la Mheshimiwa, tuwe na kuonekane na ubora wa kazi, value for money lazima ionekane, na hili mimi nadhani tukiamua tutakuwa tumefanya vizuri sana.